Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, tumeona hizo kauli mbili hapo, hiyo kauli ya kwanza na kauli ya pili. Mimi swali langu nauliza kwamba hawa malaika walivyofika wakawaonya wanadamu, je, ni nani aliwafundisha wanadamu huo uchawi? Kama malaika wenyewe waliwaonya wakawakanya.
Na walikuwa wanawafundisha kwamba bana, ukijifunza hii kitu utakuwa umekufuru, utakuwa mbali na Mola wako, na akhera pangu pakavu tia mchuzi, fungu la kukosa, hutokuwa na fungu lako, hutokuwa na bahati. Hii kauli ya wanawachuoni, si wamesema hivyo? Sasa najiuliza, kama malaika ndio walikuwa wanawatahadharisha watu hivyo, sasa mbona uchawi upo? Imekwaje kwaje? Sasa nani kawafundisha watu? Jawabu simple, katika wanadamu kuna wakorofi, kuna wale wasema bana, sawa, nashukuru, pamoja na hayo mimi nataka kujua hivyo hivyo. Wakajua, walipojua ndo wakaeneza. Sasa mtu wa kwanza kueneza baada ya wanadamu kujua, mashaitani wakanyakua sasa, ndo wakaeneza kwa kasi. Kwa hiyo akasema wanawachuoni, Allah ameileta kama mtihani. Nafurahiaga point ya mwanawachuoni mmoja, anasema humu ndani anaweza kusema sasa kwa nini sasa Allah kafanya hivyo, si ndio? Mwanawachuoni mmoja anasema mbona amekuumbieni watoto wa kike wazuri wazuri, amekwambieni usimkaribie, ukimtaka funga ndoa. Si mtihani pia? Sasa mtihani. Sasa mbona Allah katuletea mitihani mingi, na dunia yote ni mitihani, na akatuambia hasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu watadhani ya kuwa wataachwa bure bure baada ya wao kusema sisi tumeamini bila kupewa mitihani? Sisi tumeumbiwa mitihani. Alafu moja sifa ya Allah ni fa'alun, malizia lima yurida, anafanya atakavyo.